Ole abecha mwami wane bochunde bole ole bobasha bole bobe ese yose yakelamina bwami bobe tatae.
Ulimba tu wimbo moja. Nyingine ambayo uliimba
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Sawa TV, Jumapili njema ya wiki hii hapo tuko Methodist Church na tumekutana na mwambo ambaye namuona anapendeza ka fulani hivi amazing sana. Nataka kuongea naye moja mbili tatu kuhusiana na ibada ya leo na kwa nini vijana wanakuwa hawajumuiki sana kwenye ibada hizi za kawaida za Jumapili, lakini ikifika mkutano wanakuwa wengi sana, wanakuwa na wakia. Nataka tujue maoni yake na sababu zake muhimu ambazo zinasababisha wenzake wanakuwa hawafiki. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina?
Naitwa Alinoti Matiabu.
Acha kwanza nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Tuambie leo umefundisha nini kanisani?
Kanisani leo amefundisha kuhusu nyakati za mizozo. Yeah.
Nyakati za mizozo.
Yeah.
Wewe kama wewe imekujengaje?
Nashukuru kwa maneno ya leo kwa sababu amenijenga kama vile kijana, ni nyakati gani ambazo naweza nikafight kama Mkristo wakati nishakuwa katika matatizo.
Vijana wengi kama na wewe wanakuwa hawaonekani kanisani ibada za kawaida ya Jumapili, lakini kwenye mkutano wanakuwa wengi. Inakuwa inatokana na nini?
Nahisi katika maisha kila mtu waga kuna malengo yake ambayo tofauti, na vijana zaidi sana waga tunapenda tu kujibrand, lakini katika undani wetu hatuna Ukristo wa kweli. Na sisi inaweza kuwa ni mmoja wapo.
Vipi, tuambie wimbo za leo hazijakugusa
Nyimbo zimenigusa kwa sababu nyimbo ni kipindi fulani ambacho waga nakipenda sana.
kuliko mahubiri?
Ya vyote navipenda ila nyimbo ni zaidi.
Haya bwana, asante, acha nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Bado tuko hapo tunaongea na waumini kama unavyoona ambao walijumuika kwenye ibada. Sogea kidogo tuweze kuongea nao kujua neno limewagusaje na mahubiri ambayo alifundisha mwalimu yamewafundisha vipi zaidi. Kama habari ya saizi, habari.
Nzuri.
Acha nikutakie Jumapili njema.
Asante.
Umekutufundisha nini kwa siku hii hapa leo?
Tufundishe nini? Si mtasaidiana.
Au tuambie kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa siku ya leo? Kuna mahubiri, kuna wimbo zile za kwaya. Wewe kitu gani ambacho kimekugusa zaidi?
Nyimbo.
Wimbo wa kwaya. Nani ambaye ametuma?
Mimi.
Wewe umetuma? Bwana, tumekutana na mtu ambaye alisifiwa na mwamba kusema kuwa halimba vizuri kanisani. Tunataka tusikie kile alichoimba kanisani. Wewe ambao kubahatika kufika kanisani Jumapili hapa uweze kujua. Labda unaweza kutuambia kidogo kwa sababu kuna mtu ameshasifia umeimba vizuri sana, alipenda shule ilivyoimba.
Ole abecha mwami wane bochunde bole ole bobasha bole bobe ese yose yakelamina bwami bobe tatae.
Uliimba tu wimbo moja. Nyingine ambayo uliimba kwa sababu walikusifia sana.
Nyimbo ziko napotea.
Ambazo uliimba leo.
Zinapotea potea kichwa.
Tuambie, vijana wengi wanakuwa hawaonekani Jumapili hivi, lakini kwenye mkutano wanakuwa wengi zaidi sana. Tuambie inakuwa kutokana na nini?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu mimi kwanza mimi mwenyewe ni mwimbaji. Na siwezi nikajua ni kwa sababu gani vijana wengi hawaonekani sana kanisani au wanakuwa na mambo mengi, yani kiufupi sijui.
Haya, asante kwa muda wako. Acha tukutakie Jumapili njema.
Asante.
Bana, tuko hapo bado tunaongea na waumini kama unavyoona na wapo wengi sana. Tunataka tujue sababu ambazo zinasababisha vijana wengi wanakuwa hawaonekani, na pili tunataka tujue tumefundishwa nini kwa siku ya leo. Bana, sio zetu.
Star TV. My God bless. Star TV. Star TV. Star TV. My God bless. Star TV. Star TV. Star TV.
Kutana na kaka hapa anataka kutupatia neno ambalo umefundishwa kwa siku ya leo. Labda wewe ambao kubahatika kufika kanisani linaweza kujenga na kushauri ili na wewe kesho ukafika kanisani uweze kujengeka zaidi. Labda kaka, muda ni huu hapa. Labda kwa majina kwanza.
Ya, kwa majina naitwa Wilonja Masumbuko Wilma, ni mkaaji wa kijiji cha Kade 8/23. Mimi ni kiongozi katibu wa kwaya kwenye section hii ya Philadelphia.
Labda mafundisho ambayo umefundisha kwa siku ya leo unaweza kutuambia na sisi ambao tukufika labda tunaweza Barikiwa.
Kwa faida ya wale wote ambao labda wakufika Jumapili hii, leo tumejifunza neno kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Na neno ambalo tumezungumza ni kuishi Ukristo wakati wa mzozo. Mzozo ni kama vile aina yoyote ile ambayo inaweza ikaleta mtafaruko kati ya ndugu, familia au kundi lolote lile, ikiwa kanisa au taasisi. Na zipo sababu nyingi ambazo zinaweza kuleta mzozo katika kundi. Katika hizo tunaweza kuchukua au tatu ama nne katika hizo sababu ambazo zinaweza kusababisha mzozo katika kundi. Tukianza na ujimimi, ukiwa mbinafsi unaweza ukaleta mtafaruko. Ukiwa mtu ambaye unapenda fedha unaweza kuleta mtafaruko. Alafu vile vile ukiwa mtu ambaye msababishi wa madhara au mtu ambaye unarithisha chuki katika familia yako, vile vile unaweza ukaleta mtafaruko katika hiyo familia. Na leo tumezungumzia katika hii pointi, tumegusa mambo matatu ambayo ni sababu zinazoleta mzozo katika huduma au katika nchi, namna ya kuishi Ukristo wakati wa mzozo, alafu neno la mwisho tumeona kusaidia watu kuleta upatanishi wakati wa mzozo. Na tukienda kwa waraka tu ambazo nimeshagusa hapo sababu, neno la pili ni tunaweza kuishi Ukristo wakati wa mzozo. Kila Mkristo inatakiwa awe na namna ya kujielewa kwamba yeye anaweza kusaidia mwingine. Unawezaje kusaidia mwingine? Ukijielewa kuwa wewe ni mwanga, kumaanisha taa, unaweza kumsaidia mtu mwingine, kwa sababu matendo yako wewe ambayo utayatenda yatasaidia huyu mtu kujielewa pia. Alafu vile vile ukijielewa kama wewe ni chumvi. Chumvi ni kiungo kidogo sana, na bila chumvi hata kama ukipika chakula gani, hata kama ukiweka nini, chakula hakina ladha, na bila ladha chakula hakiliwi. Na vile vile Mkristo anakuwa ladha ya chakula. Ina maana mtu ataweza kujielewa kulingana na kile ambacho Mkristo mwingine anakifanya. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa kuwa kama vile chumvi. Na jambo la tatu tumesema tunaweza kuleta upatanishi wakati wa mzozo. Mpatanishi ni lazima awe na lugha inayompendeza Mungu. Lugha inayompendeza Mungu ni kwamba lugha yake iwe kivutio kwa watu wengine ili wamjie nani? Mungu. Hilo ndo neno ambalo tumeweza kulisoma katika siku ya leo.
Asante sana. Labda kuna wale wengine vijana wanakuwa wadhaifu sana kufika kanisani kwenye ibada za kawaida za Jumapili kama na hizi, lakini Jumapili ya mkutano au siku ya mkutano ambao unakuwa mkutano wa kanisa wanakuwa vijana wengi sana. Unaweza kuwashauri nini?
Ndio, kwanza Mkristo ni yule ambaye anashiriki. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia anatuambia kwamba tusikose kukusanyika. Na hiyo ni desturi ambayo Mungu ametuwekea. Tunapokusanyika tunapata faida nyingi sana. Kwanza tunaelewa ukuu wa Mungu uko wapi. Na pale tunaposhindwa kukusanyika ina maana tunapinga amri ya Mungu. Kwa hiyo cha kushauri vijana ambao labda wanaona uvivu wa kushiriki, uvivu wa kukusanyika pamoja na wengine, wasiwe na hali ya uvivu, kwa sababu kwanza ufalme wa mbinguni utapatikana kwa wale wenye nguvu. Wavivu wote hawataona mji wa mbinguni. Kwa hiyo vijana ambao ni wavivu hawawezi kuona mji wa mbinguni. Hicho.
Asante kwa muda wako, acha tukutakie Jumapili njema.
Asante sana.
Mungu akubariki. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tulikuwa na mtumishi na ushapata neno kutoka hapa ya 3 F ya pili maeneo huko chini. Na sikia leo mlihubiri mambo mengi sana. Nahisi mtakuwa umeyasikia, utakuwa umeelimika vya kutosha. Tukutane wiki ijayo. Wiki ijayo unajua tutakuwa tuko wapi. Kikubwa tu wewe subscribe, like, comment, dondosha comment yako. Tunaweza kufika hata kanisani kwako kuja kupata neno na siku hilo. Kwa hiyo jitahidi wewe dondosha comment kwa uharaka kabla haijafikia Jumapili, ili wiki ijayo tu wageni wako tuweze kupata mafundisho ambayo utakafundishwa siku hiyo hapo. Ulikuwa nami JFG kijana Mail Tanzania, BS Camera nikiwa na Seldo HD Mwamba.
Fulani vya amazing, kijana ambaye anafanya video shoot, photo shoot, ukitaka sherehe, msiba, vyote anafanya kwa uhakika zaidi. Kikubwa tu una uwezo ukatembelea Facebook Seldo HD, utamkuta yuko pale. Instagram Seldo HD utamkuta yuko pale, na ukifika Instagram na Facebook pia utapata namba zake, utamkuta WhatsApp, utafanya kazi kubwa zaidi akishirikiana na Director M kwenye msafara. Bwana J4G, tukutane muda mwingine, chao.
Ni kila Jumapili, tega sikio Sadi TV na wapenda sana. Sadi TV kwa makini unapata habari, burudani, uhakika. The Praise, Sadi TV. Burudika zaidi, kipindi cha dini, Sadi TV. Hey! Tuburudishe, tuelimishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike hapa Sadi TV. Tuburudishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike hapa Sadi TV. Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.